Watukamate na sio wengine wa mupya pala tena wale walifanya mwaka jana, juu kila sisi wote tunapigika. Tunapenda rudie mimi watu badilisha sisi tupite.
Maji ya kushuka maaveni naharibisha tena pia. Sasa tunajiuliza fonds social ilishaka wapi? Eske ishamaliza nani ile délai yake wala ingana endelea? Ndio hatuelewi sasa. Lakini mtazamo wangu ninataka fonds social irudie tena juu ilikuwa inaanza onyesha image ya mzuri kwa mjini yetu.
Na mimi nasema bangitia wengine ba mupya, sie wote tunapikika, tuko tabani sie wote na maisha. Bangitafuta na wengine ba mupya nao babatie, nao batumike.
Aisa kwa kuangalia kwa jinsi ya hali yetu ya nchi, tuna udhaifu kabisa, watu hawana makazi na inaweza kuwa mzuri wakamate ingine équipe nayo itumike.
Omwe baingize wengine watu wote wakamate kazi.
A-TV, Amani TV DRC.
Naam, mpendwa mtazamaji wa A-TV Amani TV DRC, hapa tuko mjini Uvira ndani ya kata la Rombe ya kwanza, mtaa wa du 30 Juin. Na leo kama unavyoona tunatembelea ndani ya kata hili mtaa huu ambao tunakuja kuonyesha kazi fulani, makazi fulani ambazo zilikuwa zinafanyika hapa na Fonds Social ambayo ilifanyika kwa mradi wa kutengeneza mitaa mbalimbali ambazo zinapatikana katika mji huu wetu wa Uvira. Lakini baada ya mradi huo bado tunaona uchafu unazidi kuonekana na bado mtaa unazidi kuonekana mbovu na kuonekana kubomoka zaidi. Kama katika mtaa huu wa du 30 Juin tunaona kunakuwa takataka na uchafu mwingi sana kwenye kata na mtaa huu. Mimi ni mtangazaji wako Bovik Mlondani Bob.
A-TV, Amani TV DRC.
Na mpendo wa mtazamaji wa Amani TV DRC, hapa kama jinsi tulivyosema hapo awali kwamba tutawahoji wakaaji fulani fulani, na hapa niko mbele ya mama. Jambo mama.
Jambo sana.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Nyota Kaindisa.
Haya, mama Nyota Kaindisa, tunaona hapa sasa sisi tuko kwa hii kata hii mtaa wa du 30 Juin. Après fonds social, kisha fonds social kutoka, tunaona kwamba maveni zinaanza kuharibika tena mara nyingine tena. Sijui wewe kwa mtazamo wako ungelipendelea nini?
Mimi selo mie ningelipendelea tena sisi tena irudie. Me watu kamata na sio wengine wa mupya pala tena wale walifanya mwaka jana, juu kila sisi wote tunapigika. Tunapenda rudie mimi watu badilisha sisi tupite.
Haya, kama jinsi mnavyosikiliza, raia inataka tena fonds social ipate kurudia na ifanye tena kazi yayo, ila wapate kuwachanga, wakamate wale wa zamani na pia waorozeshe wapya. Sijui kwa mtazamo wako mama. Jambo kwanza mama.
Jambo sana baba.
Sijui unaitwa nani mama?
Mimi ndio Rema Mariamu.
Haya mama Rema Maliabo, kwa ngambo yako, kwa nyaba yako wewe, sijui par rapport na fonds social wewe ungiomba kwa government nini?
Mimi kwa hiyo nasema sina la kusema, gisi mwenzetu anasema na njoo vile vile.
Haya, wewe unasemaje sasa wewe kivyako?
Na mimi nasema bangitia wengine ba mupya, sie wote tunapikika, tuko tabani sie wote na maisha. Bangitafuta na wengine ba mupya nao babatie, nao batumike.
Kwa hiyo wewe unaona fonds social irudie?
Irudia, lakini batutie na sie ba mupya na sie tutumike pamoja na wengine bebenye balianzaga.
Haya, asante sana mama, nashukuru. Niko na baba hapa. Baba jambo.
Jambo sana.
Sijui unaitwa kwa jina nani?
Naitwa kwa jina la Namfaka Kitanda.
Haya baba Namfaka, sijui par rapport ya mtazamo wako ungiomba gouvernement fonds social irudie au ikamate ingine azimio, sijui unaonaje?
Kwa langu naona irudie na tena iongeze wengine watu, isikamate wale watu wa mupya tu waseme ndio wenyewe wataingia katika kikao tena. Omwe waingize wengine watu wote wakamate kazi.
Kama jinsi tulivyoongea, fonds social ilikuja ikatumika mifereji, ikatengeneza mabarabara, lakini kwa sasa bado tunaona mifereji tayari inaziba. Kwa sasa kuna uchafu mwingi sana na udongo, michanga tayari inaziba mifereji ambayo ilitengenezwa na fonds social.
Kwa hiyo hapa na mwananchi ambaye tuko naye hapa ataeleza mengi zaidi na maoni yake kutokana na habari hizi ambazo tunazitolea kwenu. Jambo bwana,
Jambo sana ndugu.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Penda na Msuka.
Ya bwana Penda na Msuka, baada ya Fonds Social kuja kutengeneza na kusawazisha mifereji na barabara zetu za hapa mjini Uvira, kwa sasa tunaona kama kunakuwa uchafu mwingi na mifereji bado inaziba kutokana na uchafu na michanga na majiwe. Kwa hiyo mtazamo wako, kwa hiyo unaweza ukasemaje maoni yako?
Mtazamo wangu mimi naweza kusema kwamba inapaswa rudia tena. Sababu tunapoangalia tunakuta mifereji na ziba sana na michanga, majiwe, hata pia maji ya kushuka maveni naharibisha tena pia. Sasa tunajiuliza Fonds social ilishaka wapi? Eske ishamaliza nani ile délai yake wala ingana endelea? Ndio hatuelewi sasa. Lakini mtazamo wangu inataka Fonds social irudie tena juu ilikuwa inaanza onyesha image ya mzuri kwa mjini yetu.
Haya, kwa hiyo asante sana kwa sababu unasema vizuri. Bwana, iwapo kuwa Fonds Social inarudia ama inarudishwa tena kwa mara nyingine, wewe kwa mtazamo wako, kwa maoni yako, unaweza kapenda nini ambayo iboreshwe ama iongezwe?
Mimi naweza penda zaidi wale watu ambao walitumika waongeze wengine, kwa sababu sisi walitumika tulikuta kuko mabilalo moja moja, vilalo vidogo vidogo ndani ya mwingine, kuna venye ambapo hawakutengeneza na ikaonekana nombe watu walikuwa wanatumika sana sana, wanachoka sana, na ikabidi kwa fasi moja kwenye wakufikia, inaweza kuwa mzuri waongeze. Aisa kwa kuangalia kwa jinsi ya hali yetu ya nchi, tuna udhaifu kabisa, watu hawana makazi, na inaweza kuwa mzuri wakamate ingine équipe nayo itumike, au kwa mtazamo wangu mwingine wanaweza kamata wale watu ambao wamepima bahati lakini wakakosa, inabidi wanaweza waitisha pia wale wale nao wanapima bahati pamoja na wengine tena pia kwa ajili ya kufanya mwingine wetu au kufanya vile yetu ya Uvira ikuwe vizuri.
Okay, kwa hiyo tunashukuru sana.
A-TV, Amani TV DRC.
Haya, mpendo mtazamaji wa A-TV, Amani TV DRC, na ni hapa ndipo tunatamatisha kipindi chetu cha maoni ya wakaaji wa mjini Uvira katika kata la Rombe ya kwanza mtaani hapa du 30 Juin, na tunatamatisha kipindi chetu hapa. Mimi alikuwa mtangazaji wako Bofit Bob Mlondani, na nyuma ya kamera tulikuwa naye Lisie Mututwa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwenye channel yetu Amani TV. Asante, tunawashukuru.